Kuna watu wamepata madhara makubwa, njia hazipitiki Viwanja 60 nzima.
Makubwa bwana, hazipitiki.
Kisa ni nini? Mafuriko. Tumegundua kwa nini mafuriko yametuandama sana Viwanja 60. Ni nini sababu?
Hatujui.
Kujaa kwa mto, maji yakamwagika. Tuna shughuli nyingi za kibinadamu ambazo tunazifanya kando kando ya mto. Niko sahihi?
Sahihi kabisa.
Tumefanya shughuli za kibinadamu, tunachimba matofali, tunatoa mchanga, tunalima mpaka pembezoni mwa mto, tunamomonyoa ili zile kingo za mto. Ndio iliyosababisha, japo mafuriko yalikuwepo, lakini pia yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Kuna nyumba ambazo zilikuwa hazifikiwi na maji kabisa, lakini kwa mwaka huu maji yamefika.
Mwaka huu ndani.
Kwa hiyo na ndio maana tukaamua kwa pamoja sasa hii mitaa yote iliyopakana na huu mto Lumemo tuhakikishe tunazifuata sheria zile za mita 60, tuanze kupanda miti. Ndio zoezi ambalo tumeanza nalo leo, na hii itakuwa ni desturi yetu kila Jumamosi kuhakikisha tunakuja kuikagulia hii miti. Kila aliyepanda miti yake hakikishe miti yake inakuwa sawa.
Sawa.
Wale ambao wanalima yale mazao pembeni tuhakikishe miti ile inatunzwa, pasife mtu hata mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo hiyo ni desturi yetu. Kila Jumamosi tunafanya usafi kwenye maeneo yetu ya biashara, majumba yetu, lakini tunahakikisha tunafika eneo la sasa tuliopanda miti. Target yetu ni kupanda miti 15,000 kwa kila mtaa, miti 5,000. Leo tumeanza, tumepanda miti 2,000, bado tuna deni la miti 3,000 ambao tutakuwa tunaendelea. Kwa leo zoezi letu limeishia hapa, tumepanda miti 2,000, lakini Jumamosi ijayo tutatangaziana tena kwa ajili ya kuendelea na hili zoezi la upandaji wa miti. Mazingira safi.
Safi.
Ninafurahi leo nimeitikia wito wa viongozi wetu wa kuja kupanda miti. Nimefurahi kwa sababu mwaka huu tumepata mafuriko makubwa sana, makubwa mno kuliko kiasi. Mimi toka nifike hapa mwaka 1996 nilikuwa sijawahi kuona mafuriko makubwa kama haya. Kwa hiyo hili zoezi limekwenda vizuri, nimepanda miti karibu 20 au 25. Kwa hiyo nawashauri wakazi wa eneo hili tujitokeze kwa wingi siku nyingine kwa ajili ya kupanda hiyo miti, kwa sababu itakuwa na manufaa kadiri ya wataalamu wanavyotushauri kwa ajili ya kulinda mmomonyoko wa udongo. Na pia ninawaomba viongozi wetu, viko vyanzo vya kuharibu huu mto wa Lumemo. Wako vijana ambao wanakwenda kutoa mchanga kisirisiri, kwa sababu baadaye yanaweza kaja madhara makubwa mno, tukashindwa hata sisi tuliosajiliwa huku kwenye eneo hili tukashindwa kuishi. Tumejifunza kutokana na makosa na hatuhitaji kurudia hayo makosa.
Vivian Mdaizi, naishi mtaa Matonga. Leo tumekuja kupanda miti pembezoni mwa mto Lumemo kwa sababu ya mafuriko ambayo yalitupata. Tulipata mafuriko makubwa sana ambayo hajawahi kutokea toka nianze kuishi hapa mitaa ya Jongo. Kwa hiyo miti tuliyoipanda tutajitahidi kuitunza. Nimepanda miti 10 na nitajitahidi na wenzangu kuwashawishi tunze hii miti mpaka ikue iwe mikubwa, iweze kutusaidia kuzuia mafuriko katika eneo letu la Matonga. Hapa wito hata wale wengine ambao hawakuweza kufika siku ya leo kupanda miti, tutakapoitwa tena wasikose, kwa sababu hii miti ina faida kwa vizazi vyetu vijavyo.
Jina langu naitwa Paulo Elisha Makingi, nasoma Muhula. Kupanda miti, kutunza mazingira, kuokoa vyanzo vya maji, mimea yetu iishi.
Tukiona mti hamna na wewe mwenye shamba umekaa kimya, maanake sisi tutakuchukulia wewe ndio uliyeng'oa. Kutakuwa hakuna maana tumepanda miti leo, tumepoteza muda, watu wameacha watoto zenu, alafu anatokea mtu anang'oa. Mimi kama diwani sitapendezewa. Kwa hiyo hili zoezi tumelianza kwa pamoja, ninaomba tulimalize kwa pamoja.